Unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Iwe na kuabudiwa.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa. Fungua kinywa chako mwambie Bwana wewe wastahili kuabudiwa. Makubwa ulionitenda Bwana unastahili kuabudiwa. Umbali umenifikisha asubuhi ya siku ya leo Bwana unastahili kuabudiwa. Mimi kufika mahala nimefika, nchi yetu kufika mahala imefika. Taja mambo, waambie Bwana unastahili kuabudiwa, mimi ni ngali mzima. Unastahili kuabudiwa, mimi ni ngali nina afya. Unastahili kuabudiwa, maana uweza wangu si wa mwili huu, si wa nguvu ninayo ndani, bali unatokana na kwako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Macho yangu yangali yanaona, mwambie Bwana wastahili. You are worthy of my praises. You are worthy of my worship. In the mighty name of the Lord Jesus. I will not feel anything, Lord, nikiinua mikono yangu juu, bali najua wewe mwenye baraka utanitenda makubwa. Najua wewe mwenye uweza utanikujia siku ya leo na kunitenda mambo nisiyotarajia katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe Bwana wastahili kuabudiwa. Wewe Bwana wastahili wema wote. Wewe Bwana wastahili utukufu na sifa katika jina kuu la Yesu Kristo. You are the Lord and Savior. Our Master is you. Our King is you. Our Lord, the name of God ni wewe katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea utukufu na sifa Bwana, pokea utukufu na sifa katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe utendaye maajabu, wewe utendaye mambo yasiyoonekana na macho ya wanadamu, wewe utiaye miili yetu nguvu wakati udhaifu unatujia, wewe utuinuaye wakati tumeanguka, wewe utufutaye machozi wakati tunalia, wewe utuonyeshaye njia wakati tumepotea, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata tukienenda umbali, Bwana unaturudisha nyumbani katika jina kuu la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Baba wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Thank you, Lord, for your name which is greater than any other, in the mighty name of the Lord Jesus. You, Bwana, mimi ninakuabudu. Bwana, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Bwana, Bwana, oh mimi nina wewe Bwana, Bwana, nina mbele zako ninainama, mimi mikono yangu ninainua, mimi Bwana, na mbele zako nina mimi nina mikono yangu nina mimi Bwana, na mbele zako nina mimi Bwana, mikono yangu mimi Bwana nina wewe Bwana, mimi nina wewe Bwana, oh Ukarimu wako haya mimi nina na mbele zako nina mimi Bwana nina na mbele zako nina haya mimi nina mikono yangu nina mimi Bwana, mikono yangu ninaye mimi Bwana nina na mbele zako ninaye mimi Bwana, mikono yangu nina mimi Bwana nina mbele zako nina mimi Bwana, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Bwana, mimi ninakuabudu, sema Bwana, oh Bwana, mimi kwa wema wako Bwana, mimi na baraka zako Bwana, mimi ninakuwa kwa nguvu zako Bwana, mimi ninakupa uponyaji wako Bwana, mimi nina ni mbele zako nina mimi Bwana, mbele zako nina mimi Bwana, mikono yangu ninaye Bwana nina mikono yangu nina mimi Bwana nina na mbele zako nina mimi Bwana nina mbele zako nina mimi Bwana, mikono yangu Bwana nina mikono yangu nina Bwana nina Bwana, Bwana mimi nina ewe Bwana, Bwana mimi nina mbele zako mimi Bwana, mikono yangu oh mimi nina ni mbele zako mimi wewe, ni wewe Bwana,
Wewe
ni wewe,
Bwana,
ni wewe Bwana wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwalimu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe njia yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe uzima wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe hekima yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe katika maisha yangu. Fungua kinywa chako mpendwa, mwambie Bwana ni wewe katika juhudi ninazozifanya kila kuchao. Ni wewe Bwana uliye nguvu yangu, ni wewe Bwana uliye nguvu yangu katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana kuna kitu Yesu aliwaambia wanafunzi wake in the book of Luke chapter 18 ya kwamba always men ought to pray. Ni lazima na kila wasaa mwanadamu anafaa kuwa anaomba. Omba ukimwambia Bwana wewe ndiwe nguvu zangu. Omba ukimwambia Bwana wewe ndiwe mtumishi uliyenenda mbele kunifanyia njia. Wewe ndiye njia yangu Bwana, wewe ndiwe nguvu yangu Mfalme, wewe ndiwe kibali changu, uliye taa yangu ni wewe Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie Bwana uliye jemedari wangu ni wewe, aliye mwalimu wangu ni wewe, aliye kazi ninayoifanya ni wewe, aliye mwanzo wangu na mwisho wangu ni wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo. Utajiri wangu ni wewe Bwana, uweza wangu ni wewe Mfalme, kwenda kwangu na kurudi kwangu, it's all about your name in the mighty name of the Lord Jesus. Biashara zetu kuendelea Bwana, nchi yetu kuendelea Mfalme, imegharimu wema na ukuu wako, imegharimu nguvu zako Bwana. Ni wewe katika mambo yote Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Miguu yetu kusimama asubuhi, hata kurauka kutoka kwenye vitanda vyetu Bwana, iligharimu neema yako, imegharimu nguvu yako Bwana. Ni wengi waliolala hawakuamka, wengine wakaamka viungo vyao havifanyi kazi, lakini wewe Bwana umeniwezesha, umewezesha maisha yangu, umewezesha macho yangu, umewezesha Bwana mafua yangu Mfalme, napumua vizuri asubuhi ya leo. Tell God it's only you who has done it in my life, in the mighty name of the Lord Jesus. Nilikopotea Bwana, ni wewe uliyenirudisha, ni wewe ulifanyika njia zangu. Katika njaa Bwana, wewe ndiwe mkate wangu. Katika kiu Bwana, wewe ndiwe maji yangu, in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana, niendapo katika majaribu, wewe ndiye unayenikinga na kunizuilia katika jina kuu la Yesu Kristo. Macho yangu yaonapo mambo yasivyofaa, you become the clarity in my eyes, in the mighty name of the Lord Jesus. When my ears cannot hear anything, Lord, you are the clarity in my ear, in the mighty name of the Lord Jesus. Midomo yangu inapotapatapa kunena mambo yasiyofaa, wewe ndiwe utiaye maneno katika kinywa changu, na nena ukuu na nguvu zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana kulinenwa uharibifu, Bwana umeniambia nikanene ukuu wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana habari Neno kifo, umenituma kunena uhai, because you are the Lord and our Savior, in the mighty name of the Lord Jesus. Kupitia kwetu umedhihirisha nguvu zako, kupitia wanao umedhihirisha ukuu wako. Bwana, umekuwa nguvu zetu katika jina kuu la Yesu Kristo. You are the only Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Ama na kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? O, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Sema Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? O, kama sio wewe ningekuwa wapi? Na kama sio wewe, wewe ningekuwa wapi? Umejawa Bwana rehema na neema, umejawa Bwana neema, umejawa Bwana na neema, umejawa Yesu na neema, umejawa Bwana na neema. Kama sio wewe, sio wewe, ningekuwa wapi? Kama si nguvu zako, sio wewe, ningekuwa wapi? Kama si rehema yako, sio wewe, ningekuwa wapi? Umejawa Bwana na neema, umejawa Bwana una neema, umejawa Bwana na neema, umejawa Bwana na rehema, rehema tele. Kama si uguso wako ningekuwa wapi? Kama si uguso wako ningekuwa wapi? Kwa mkono wako, si uguso wako ningekuwa wapi? Kwa neema yako, si uguso wako ningekuwa wapi? Ukaondoa aibu, masi uguso wako ningekuwa wa. Umejawa Bwana na neema, umejawa Bwana na rehema na neema, umejawa Bwana na neema, umejawa Bwana na neema.
Si baraka zako ingekuwa wapi mimi? Baraka ni zako, si baraka zako ingekuwa wapi? Ni baraka zako
Si baraka zako
ingekuwa wapi? Kwa baraka zako
Si baraka zako ingekuwa wapi mimi?
Umejawa Bwana na neema, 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 umejawa Bwana, yeah.
Si baraka
Umejawa Bwana na neema, na neema, umejawa Bwana na neema, umejawa Bwana, yeah. Umejawa Bwana. Enenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, umejawa na wingi, umejawa na rehema Mfalme, umejawa na kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, umeinua wengi, nimeona nguvu zako, umewaponya wengi, umejawa na uponyaji Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tell Lord, you are in abundance of everything that we need in the mighty name of the Lord Jesus. Je, unahitaji uponyaji? Bwana amejawa na uponyaji tele. Wewe umejawa na nini ndani yako katika jina kuu la Yesu Kristo? Mwambie Bwana, you are filled with glory. Bwana, you are filled with mercies in the mighty name of the Lord Jesus. Umejaa rehema na neema Bwana, neema ya kuokoa watu wako, neema ya kuinua watu wako, neema ya kuwasongeza mbele katika Bwana mambo unayotarajia wakaitende katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana Bwana ulisema it is from one glory to another. You have the power to push us ahead in the mighty name of the Lord Jesus. Makala watu walifika wakaona mwisho, wewe Bwana unaona zaidi ya huo mwisho katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunapotangaziwa kifo, Bwana unaona kuishi. Bwana, Lazaro alitangaziwa kifo na akazikwa, lakini ulipofika, maana umejawa na rehema na neema, ulimuonea huruma nyingi Bwana, na ukamtoa katika kaburi aliyeonekana kufa na kunukia vibaya. Bwana ukampa nafasi nyingine ya kuishi. Aliyeitwa tasa unempa nafasi nyingine. Aliyeangamizwa Bwana umekuja ukamfunga jeraha zake na kumuinua tena, na ukamwambia mbele tunapoenenda katika jina kuu la Yesu Kristo. Walioangaziwa kumalizwa, Bwana, you have come unto their rescue na umewainua mara tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Bwana nyumba yako akaisongeze hapo mbele. Mpe Bwana kazi yako akaitie nguvu kuendelea mbele. Mpeni Bwana nchi yetu ya Kenya akaisongeze mahala mbele, maana he is the power and the strength of this nation. Hakuna mwingine anayeweza ila yeye, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wanasiasa wanaweza toa amri na sauti zao nyingi, but our Lord is final in the mighty name of the Lord Jesus. Kama anataka tukaenende mbele, we will go without the power of men, maana yeye ndiye muweza wetu, katika jina kuu la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Mwambie Bwana, chukua usukani. Take control, our Lord. Chukua usukani siku ya leo ndani ya nyumba hii Bwana, chukua usukani katika nyumba zetu Bwana, take control into our children, oh Lord. Chukua usukani katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa waume na wake wetu Bwana, take control in the mighty name of the Lord Jesus. And to the governance of this country, take control, dear Jesus, in the mighty name of the Lord Jesus. Hakuna mwingine anayeweza bila wewe. Hakuna mwingine anayeweza bila ukuu wako. Hakuna anayeweza Bwana bila amani yako. Hakuna anayeweza bila nguvu zako Bwana. Uinuaye umemuinua na umshushaye umemshusha Bwana. Hakuna anayeweza kubishana na kazi yako katika jina kuu la Yesu Kristo. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy. You are worthy. Mwambieni Bwana anaweza, astahili yote. Worthy, you are worthy, our you. Oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. Oh, you are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh wonderful. You are worthy, worthy. You are wonderful. You are worthy. You are magegania, wagĩrĩire ũgoci, wĩ wa magegania, wagĩrĩire ũgoci, wĩ wa magegania, wagĩrĩire ũgoci, wĩ wa magegania, wagĩrĩire ũgoci, oh, wĩ wa magegania, wagĩrĩire Wagĩrĩire ũgoci, wĩ hinya witũ, wagĩrĩire ũgoci, hinya witũ, witũ, wagĩrĩire ũgoci, wĩ hinya witũ, wagĩrĩire hinya witũ, witũ, wagĩrĩire ũgoci, wĩ hinya, wagĩrĩire ũgoci, wĩ hinya witũ, wagĩrĩire ũgoci, wĩ hinya witũ, wagĩrĩire ũgoci, hinya ila hinya witũ, wagĩrĩire ũgoci. Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, twalitukuza na kuliheshimu jina lako asubuhi ya siku ya leo. Kama tunavyosema, wewe ndiwe nguvu yetu Bwana, wastahili sifa zetu. Tunapoenenda kusongelea mbele zako na sifa Bwana, twaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Sauti zetu Bwana zikaunganike na mbingu tunapokusifu asubuhi ya leo. Wema wako ukafikie watu wako, nguvu zako zikashukie watu wako, wanao wakapate kibali mbele zako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Mwathani agocwo. Asubuhi ya siku ya leo tuna furaha kuwepo katika mbele za Bwana